Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika katika madhabahu hii kwa ajili ya kukuabudu, kukusifu na kulitukuza jina lako. Mioyoni mwetu tunajua ya kwamba wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Ninakuomba e Mungu mkuu, ukatuhudumie katika ibada ya leo, na kila mmoja aliyeingia katika madhabahu hii, ninaomba asitoke kama alivyokuja, bali Mungu ukamhudumie. Tumeimba ya kwamba wewe Mungu unaponya, unaponya roho, unaponya miili, unaponya hisia za watu wako. Tazama kila mmoja aliyeingia katika nyumba hii, naomba ukamponye katika eneo analokuhitaji Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Nilikumisi sana. Mungu akubariki sana. Na naomba unisaidie pia, ukiwa umemshika mkono jirani yako na una tabasamu zuri, mwambie mchungaji anakuambia umependeza sana asubuhi leo. Wengine mmenuna, mwambie unacheka, umependeza sana asubuhi leo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namshukuru Mungu sana kwa kunipa neema siku ya leo kuweza kuwepo tena katika ibada hii katika kanisa lake la Victory, lakini kushiriki ibada hii pamoja na watu wa Mungu wa Victory. Mungu awabariki sana. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa wewe kwa muda wako nitakuomba ukasome sura nzima ili uweze kukielewa hichi kisa, na ni kisa ambacho tunakijua. Kwa mimi nitakiongelea tu kwa nitakuwa na dokoa dokoa maandiko mistari kwenye hiyo sura, lakini wewe mwenyewe kwa wakati ukirudi nyumbani soma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 58. Ni sura nzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 17. Utasoma nyumbani, kwa hiyo kama unaandika andika mstari wa kwanza hadi wa 58. Mimi nasoma mstari wa 29 wa 20 hadi wa 27. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likakabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akatoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huku? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu unasema siri ya kuwa mfalme. Siri ya kuwa mfalme. Mfalme ni nani?
Mzee Bukuku, mfalme ni nani? Mfalme ni mtu anayetawala. Maana yake nini sasa? Siri ya kuwa mtawala. Maana nyingine ya kuandika ujumbe, siri ya kuwa mfalme. Tumepata tafsiri ya pili, mfalme ni mtu anayetawala. Kwa hiyo siri ya kuwa mtawala. Mfalme ni nani? Mwingine, mtu mwenye mamlaka. Mzee Richard anatuambia mfalme ni mtu mwenye mamlaka. Kwa siri ya kuwa mtu mwenye mamlaka. Huo ndio ujumbe na kuzidi kupanulia kichwa cha somo. Siri ya kuwa mfalme, siri ya kuwa mtawala, siri ya kuwa mtu mwenye mamlaka katika maisha yako. Mfalme ni nani tena? Mfalme ni kiongozi. Siri ya kuwa kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Na maana nyingine ambayo utakuwa unaipata kwenye ufahamu wako ya kuwa mfalme, siri ya kuwa mtawala. Unajua wewe hujaumbwa kuwa mtumwa. Hatujaumbwa kukaa katika uso wa dunia hii kuwa watumwa. Ukitaka kujua kitu chenyewe asili yake lazima urudi kwenye asili, kwenye chanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kujijua wewe ni nani, rudi kwenye asili yako. Asili yako inasema, unaposoma maandiko, Biblia inaniambia Mungu alikuwa anaumba mtawala, Mungu alikuwa anaumba kiongozi, Mungu alikuwa anaumba mfalme, Mungu alikuwa anaumba mtu mwenye mamlaka juu ya uumbaji wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So wewe umeumbwa kutawala, hujaumbwa kutawaliwa. Wangapi wanaamini wameumbwa kutawala? Amen. Sasa siri ya kukufanya uwe mtawala, siri ya kukufanya uwe mfalme, umeumbwa kutawala. Kuna mamlaka iko ndani yako, kuna nguvu ya utawala iko ndani yako, kuna nguvu ya kifalme. Ukisoma kwenye Petro, kwenye waraka wa Petro anatuambia kwamba sisi tunaitwa ni makuhani wa kifalme, si ndio? Taifa takatifu, watu wa miliki ya nani? Watu wa miliki ya Mungu, uzao, sisi ni uzao wa kifalme. Sasa Mungu wetu ni mfalme wa wafalme. Sasa nataka nikwambie nawe habari ya siri ya ufalme, ya kuwa mfalme, siri ya kuwa mtawala. Wangapi wako tayari kusikiliza? Siri ya kwanza, mkabili Goliati aliyoko mbele yako. Siri ya kwanza nini? Mkabili Goliati aliyoko mbele yako. Mwambie jirani yako, mkabili Goliati aliyoko mbele yako. Ukisoma mstari wa 32 sura ya 17, anasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Nisikilize, mafanikio nimekwambia, mafanikio yoyote yamefichwa nyuma ya changamoto au nyuma ya matatizo. Napokwambia unamkabili Goliati, ninamaanisha kabili tatizo lililoko maishani mwako. Matatizo sio ya kuyakimbia, matatizo ni kuyakabili. Katika taifa la Israeli, Goliati alikuwa ni tatizo. Goliati alikuwa nini? Tatizo. Akitokea Israeli wanakimbia, Israeli wanaogopa, lakini nyuma ya Goliati kulikuwa na kiti cha kifalme. Kutoka kuchunga kondoo, anachunga kondoo. Alipoenda kwenye uwanja akaliona tatizo linalowakabili Waisraeli, akasema nina ufumbuzi wa hili tatizo. Alipotatua tatizo katika Israeli, aliingia ikulu kwa mfalme. Kumwangusha Goliati ndio kulimpa kibali cha kuingia ikulu. Asingekutana na Sauli bila kukabiliana na Goliati. Jina lake lisingejulikana Israeli kama hajakabiliana na Goliati. Mwanzo Mchunga kondoo. Hadi ndugu zako akasema tunajua kiburi chako wewe, kachunge kondoo kule, mbuzi wewe, toka. Lakini tatizo ni fursa. Mwambie mwenzako matatizo ni fursa. Kama unataka kufanikiwa. Kanuni ya pili, usikatishwe tamaa na watu. Usikatishwe tamaa na nani? Na watu. Ndugu zangu, ukianzia ule mstari wa 28 na 20 hadi 30, sura ya 17. Twende haraka haraka. 28 30 17. Wewe furaha. Haya, fungua.
Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu,
Sikiliza, Eliabu kakake Daudi mtoto wa kwanza akasikia Daudi alivyoongea na watu.
na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi,
Hasira ikawaka kwamba mtoto huyu hana adabu, yaani anajifanya anaweza sikia kaka zake tumeshindwa, anajifanya anaweza. Hasira ikamwakia Daudi.
akasema, mbona wewe unashuka hapa
Mbona umekuja hapa?
na kondoo wale wachache umemwachia?
Wewe kazi yako ni kuchunga kondoo. Wale kondoo wachache umemwachia nani?
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama.
Najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Wewe umekuja tu kutuangalia kwenye vita.
Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa?
Daudi akamwambia, sasa kosa langu ni nini?
Je, si neno kubwa hilo?
Hilo si jambo kubwa sana kunisikia nimeacha kondoo na kuja kuangalia vita. Asante, asante mzee. Eliabu Daudi akamwambia, mimi nipelekeni kwa mfalme huyu Goliathi huyu, Mfilisti asiyetahiriwa huyu. Anawezaje kulitukana jeshi la Mungu aliye hai? Huyu. Wenzake wanaona bonge la mtu, bonge la jani, bonge la jibaba, miraba minane, tishio likitokea tu watu wanakimbia. Yeye anasema huyu Mfilisti huyu asiyetahiriwa huyu anawezaje kutukana jeshi la Mungu? Nipelekeni. Eliabu alipomwona hasira ikawaka. Sema mtoto, najua kiburi chako wewe. Niacha kondoo wale wachache kuchunga, unakuja hapa kuangalia vita. Najua ubaya wa moyo wako. Tatizo langu nini brother? Sasa jambo jema kusikia dogo lako na mimi nimeingia ulingoni. Angalia mstari wa 33. 33.
Sauli akamwambia Daudi,
Daudi baada ya kukutana na kikwazo cha kaka yake akamwacha, akaamua kumgeukia Mungu, akampeleka kwa Daudi, kwa Sauli.
si wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye,
Sauli naye anamwambia wewe huwezi kumwendea Mfilisti upigane naye.
maana wewe u kijana na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Wewe ni mtoto mdogo. Hili jamaa ni jitu la vita tangu utoto wake. Hayo maneno ya kukukatisha nini? Ndugu zangu wapendwa, Daudi alikatishwa tamaa na ndugu zake na mfalme. Lakini Daudi aliamini katika uwezo wake kuliko maneno ya watu. Aliamini katika nguvu zake kuliko nguvu za watu. Hata kama wengine wameshindwa kufanya hilo jambo, usivunjike moyo. Wewe unapotaka kufanya jambo, watu watainuka kukupinga. Watakuonyesha ulivyofeli, watakuonyesha ulivyoshinda. Nisikize, wameshindwa wao, hujashindwa wewe. Wamefeli wao, hujafeli wewe. Israeli walishindwa, wakamwogopa Goliati, wakamwambia huwezi. Mfalme akamwambia huwezi kumshinda Goliati. Daudi akasema nyinyi ndio mmeshindwa, sio mimi. Nyinyi ndio hamwezi, sio mimi. Daudi aliamini katika uwezo wake, sio katika maneno ya watu. Unapotaka kufanya jambo, amini katika nguvu yako, amini katika uwezo wako, usiamini wale watu wanaosema. Mara nyingi ukitaka kufanya kitu, watu watakuja kukupinga. Na mimi wanasema ni halali yao wanipinge. Ni halali yao wanipinge kwa sababu gani? Hawaoni kile mimi ninachokiona. Kwa sababu hawaoni vile mimi ninavyoona, ndio maana wanakupinga. Ukiona watu wanakupinga, usivunjike moyo. Hakuna jambo refu ambalo halina ncha. Si unanielewa? Hata usiku uwe mrefu kiasi gani, nataka nikwambie kutapambazuka. Hujanisikia nakwambia mpendwa, acha usiku uwe mrefu kwa kiwango gani, kutapambazuka. Na yaona mapambazuko kwenye maisha yako katika Hata kama wengine wameshindwa, hujashindwa wewe, hujafeli wewe. Bwana asifiwe. Tegemea nani? Daudi alimtegemea Mungu. Akasema, Mungu yule aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu ataniokoa na mikono ya Mfilisti. Bila Mungu hatuwezi lolote, lakini pamoja na Mungu tutatenda makubwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nisikilizeni. Hata mradi tunaokwenda nao wa kujenga jengo letu la kanisa, haina maana kwamba tunapigiwa makofi kila kona. Yaani hivyo ndio tumeongeza kundi la maadui, hivyo ndio tumeongeza kundi la kushambuliwa. Lakini kwa sababu tunaamini tutaenda na tunaamini tutafanya, tutafanya. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza plani za kusema tutachora ramani mpya, tunaanza plani ya kusema kwamba sasa tutachimba mashimo, tulionekana kama tunafanya vituko. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Zilionekana ni story. Na tumeanza mwezi wa 11 mwaka jana. Mpaka sasa tuna miezi 7 tunaenda kupaua. Yale maneno yalikuwa yanakuja kutuvunja moyo na kutukatisha tamaa, sisi hatujaona kama ni vikwazo. Sisi tuliona kwamba yanatusaidia tujifanye vizuri ili maadui zetu wasipate namna ya kutucheka. Walitamka kabisa hawataweza, watashindwa. Lakini sisi tulimtegemea Mungu. Jamani, kuna mzungu alikuja hapa akasema, jamani, natoka Marekani naleta dola. Yupo. Tulimtegemea Mungu. Sisi wenyewe tukachukua hizo 1000 moja zetu, 2000 tujenge. Mungu akubariki uliyekuwa mwaminifu, tukajenga. Bwana asifiwe sana. Na sasa tunaenda kwenye kipindi ambacho tunaenda kumalizia mkia cha kupaua na kuomba mtu asivunjike moyo. Na sisi tunakwenda kuyakabili mambo, tuamini Mungu wetu amesema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hello. Sasa usijiangalie leo umeshinda, angalia kesho utashinda. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.